Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, upo zako Kenya, Rwanda, Burundi, Congo DR anapotoka Fiston Mayele na Inonga Baka, upo zako Marekani, basi nikwambie tu kwamba karibu sana. Hii ndo sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Ripoti iliyonayo kwenye michezo hii leo ni kuhusiana na mechi ambayo imetamatika kati ya JKT Tanzania ambao walikuwa ni wenyeji wa Young Africans, ikiwa ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mechi ambayo imemalizika dakika 90 bila timu yoyote kuona lango la mwenzake, kwa maana kwamba si Young Africans ambao wamefunga bao wala si JKT ambao wamepachika bao kwenye nyavu. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni mechi dume kweli kweli, lakini kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amekuja kusema jambo ambalo halijamridhisha kuhusiana na mechi hiyo. Kabla sijakujuza ni kipi Miguel Gamondi amekisema zaidi kuhusiana na mechi hiyo, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujabonyeza mpaka hivi sasa. Kwako litasomeka subscribed, lakini vile vile ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia hapo ulipo pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa mimi naitwa Swax ID, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kwa hiyo mpambanaji, kama upo Kenya, Rwanda, Burundi na popote pale ulipo duniani, tunaheshimu sana mchango wako. Nikirudi kwenye script, mechi ya Young Africans na JKT Tanzania imetamatika na kocha Miguel Gamondi ameonyesha kutoridhika kabisa mechi hiyo kuchezwa kwenye uwanja wa General Isamuhyo pale Dar es Salaam kutokana na hali ya uwanja ilivyokuwa. Na nikwambie tu kwamba mechi hii ilitakiwa kuchezwa jana, lakini kama imeahirishwa mechi hiyo, na hivyo akaipangia tarehe nyingine ambapo ndo leo imepigwa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mechi hiyo imetamatika huku Yanga wakitoka bila kufunga bao na JKT wao hivyo hivyo. Kocha Miguel Gamondi ameeleza wazi kwamba hakuona umuhimu wowote wa mechi hiyo kulazimishwa kuchezwa kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo kutokana na hali ilivyokuwa. Ukiangalia uwanja ulikuwa bado una hali ya maji maji, kwa hiyo mpira inakuwa ni kazi kweli kweli kucheza. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameeleza wazi kwamba ameshangaa kuona Yanga amelazimishwa kucheza kwenye uwanja huo, na inawezekana ndio kitu ambacho kimesababisha timu yake kushindwa kupata matokeo mazuri, na ameeleza wazi kwamba anatamani mambo kama hayo yawe yanafanyiwa kazi kwa sababu lengo ni mpira uweze kuchezwa vizuri na kila timu iweze kupata ushindi kwa njia ambayo inakuwa imepanga, ni kulingana na game plan. Na kweli ukiangalia uwanja kwa namna moja ama nyingine bado ulikuwa na hali ya majimaji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa. Kumbuka kwamba hata kipindi inaahirishwa shida ilikuwa ni hiyo hiyo ya mvua, ilikuwa mpira ukidundishwa chini haudundi. Kwa hiyo waamuzi wakaamua kwamba hii game ipigwe kesho yake, kesho yake ndio imefika, imepigwa, lakini bado uwanja hali yake ilikuwa sio shwari. Na kwa upande wa JKT wenyewe wameeleza wazi kwamba mechi hiyo wao walistahili kushinda kwa sababu walikuwa bora, na wao wanaamini hivyo kwamba walikuwa bora kuliko Young Africans. Kwa hiyo hawaamini kama sababu ya uwanja ndio ambayo imepelekea matokeo hayo kutokea, lakini wanaamini raundi ijayo wakikutana Young Africans inabidi wajipange zaidi na zaidi. Sasa ukija kiufundi ni kwamba Young Africans pamoja na JKT hawa wamekuwa ni mahasimu kwa muda mrefu sana. Na tukiangalia kwenye wakati mpira unachezwa, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya saves nyingi sana kusaidia Young Africans ni pamoja na Bakari, kwa maana ya Bacca, na ambaye ndo amefanya clear saves takriban 3. Wanaweza kusema clear saves, sio magolikipa tu ndo anafanya clear saves, sometimes hata back. Unajua kuna zile unakuta labda beki aenda mabaki mtu wa mwisho ili aweze kufika golikipa, ile na yenyewe pia tuna count kama save. Kwa maana kwamba amenusuru timu yake kufungwa. Hiyo ndo maana ya save, sije labda inatafsiriwa tofauti. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Young Africans wanatakiwa waendelee kujipanga na JKT nao pia waendelee kujipanga ili kuhakikisha kwamba mechi inayokuja wote wawili waweze kufanya vizuri. Kumbuka kwamba hivi sasa timu zote zimebakiza mechi chache chache. JKT Tanzania wao wanapambana ili wasije wakashuka daraja. Young Africans wanapambana kuzitafuta point za kuendelea kufanya wawe mabingwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Wewe unaonaje mechi? Unaweza kuniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante na endelea kutufuatilia.